Unajua imebaki wiki hii moja ufanye mtihani. Naomba ujitahidi mwanangu usome, naomba ufaulu.
Sawa mamangu, usijali, nitasoma vizuri, nitafaulu na kuahidi sitokuangusha.
Yaani kama ukinifaulisha mwanangu, unaona tunakokaa kwenye banda hili. Mimi nataka niende Ulaya hivyo. Sio nikae kijijini huku kila siku. Naomba na mimi usome ufaulu. We niende huko ndete tiketi.
Sawa mamangu, usijali.
Kweli?
Kweli.
Wow mwanangu, mimi ukishafaulu nakununulia cherehani mwanangu.
Wow, nitashukuru sana mamangu.
Giza limetanda, mbele sioni, nani wa kunifuta machozi? Mwenzenu simuoni. Giza limetanda, mbele sioni, nani wa kunifuta machozi?
Halo.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Baba, huku mama hali yake sio nzuri, yaani anaumwa, naomba tusaidie tupeleke hata hospitali. Mamangu hali yake sio nzuri.
Anaumwa sana.
Anakuwa anasumbuliwa tu na malaria, nini, mwili unamuuma kuchoka choka, miguu inawaka moto.
Sasa hivi nipo hapa ofisini. Kuna kazi fulani naifanya hapa. Nikishamaliza tu nitoka nje ya ofisi nitatuma, sawa?
Sawa baba.
Mwambie pole.
Aya, sawa. Mama, baba akasema atatuma hela kutoka ofisini.
Wewe Mama Abdul, lazima uwe na heshima na adabu. Yule ndio mwanamke wa kwanza kumuoa, wewe ni wa pili, sawa? Mtu anaumwa afu na leo unaletea maneno ya kipumbavu pumbavu. Kwa nini simhudumie? Pumbavu wewe. Wewe ni mwanamke na mimi mwanaume. Mimi ndio nimeoa, sio nimeolewa. Unasikia wewe? Usiletee mambo ya kipumbavu. Shenzi kabisa.
Halo baba, hali yake mama sio nzuri tu vile vile baba. Sawa baba. Baba, mama atakuelewa.
Halo. Bado. Haya, nimekusikia. Haya. Haya. Laila! Nimepata simu kutoka kwa babako mjini, anakuita ukasome.
Mami, siendi bana, kuachaje katika elimu mamangu.
Mimi nataka enda usome upate elimu nisaidie. Sasa tukikaa hapa kijijini tutaendelea saa ngapi?
Sawa mama, ila sasa nikakuacha peke yako mama.
Lakini mimi utaniuzi sasa kama utasoma shule.
Sawa, nitaenda.
Mama. Mama rejea.
Rejea wanangu.
Shikamoo kaka.
Marhaba mambo.
Poa mama.
Poa. Shikamoo mama.
Marhaba.
Mambo zenu?
Mwanadamu mimi.
Niambie bro. Vipi? Ushandolia?
Bana mbizi imenishia.
Jisikie huko nyumbani mwanangu.
Asante mama.
Jisikie huko nyumbani eh? Uwe na amani. Si umeona ndugu zako eh?
Nimeona.
Haya. Peleke mdogo wako. Kamwonyeshe bafu ajimwagie maji.
Haya.
Halo mama. Shikamoo mamangu. Nimefika tu salama, namshukuru Mungu. Nimepokelewa vizuri, tunaishi tu vizuri, namshukuru Mungu. Tunaishi tu vizuri mamangu. Aya, sawa, Samira huyu hapa anataka kusalimia.
Halo. Shikamoo. Wazima huko? Huko tumempokea vizuri tu. Anakula, anakunywa, kitu chochote anachokitaka sisi tunamgea. Haya, nimekusikia, ataishi kwa raha hivi hivi anavyoishi kila siku. Haya, kwa heri. Haya, namgea simu.
Hivi kaka, unabali kwamba baba akamchukua Leila kijijini amemleta hapa mpeleke shule? Hivi baba anatuchukuliaje? Unajua mimi simuelewi au wewe unamuelewa? Ina maana sisi hatuhitaji kusoma eh?
Dada, sio kama nilikuwa sikuelewi. Nimekusikiliza kwa makini na nimekusikiliza vizuri. Mimi hicho kitu kinaniumiza kichwa. Na tena kinaniumiza kichwa kweli kweli. Kwa sababu sisi ada imeisha na hii ni wiki ya pili. Yaani na bado akachukua pesa akaenda kumlipia yule mtoto hela ya nauli. Na bado haijaishia hapo, anataka kumpeleka hadi shule tunasoma sisi kweli? Ina maana sisi tukasome naye shule moja, tukaenda dawati moja. Haiwezekani. Na ndo kweli naamini kuna bora wazazi na baba bora. Ule msemo wa wahenga una maana.
Ndio. Leila! We Leila!
Dada.
Bora mwite.
Dada.
Unamchukia nani? Umelala mpaka sasa hivi unategemea humu ndani afanye usafi nani? Nakuuliza wewe. Au baba yako kutoka kijijini kakuleta hapa kwamba unakuja kulala na kusoma eh? Sasa sikia nikwambie. Naomba ufanye usafi humu ndani. Sawa eh? Ukimaliza utoe vyombo vyote jikoni upeleke nje uoshe. Unanielewa? Sawa nakwambia wewe. Alafu kishamaliza kazi zote nifuate maana na nguo nyingi za kukupa ukanifulie.
We, na imani dada yako umemuelewa. Sasa ole wako nisikie kazi hujafanya. Utanijua mimi nani na kwa nini niliitwa Mchina. Na wewe mdogo mdogo, ole wako msaidie kazi. Na ukimsaidia nikikuona wewe. Toka hapa. Kenga global wa Zambia. Angalia uso kwa mkomaa. Kama gimbia sokoni. Kazi anayo. Atajua kazi ndo mapacha.
Haki Mungu. Mbona atahama humu atarudi kwao?
Mama. Unajua inavyoandikwa? Imeandikwa hivi. Angalia hapa. Mama. Sawa, unaunganisha ma jumlisha ma inakuwa nini? Mama. Na hapa ba jumlisha ba inakuwa nini? Baba. Sawa. Ehe. Kwa hiyo hii ma ukijumlisha na hii inakuwa mama. Na hapa ba ukijumlisha na hii inakuwa nini?
Baba anaenda kazini, mama anaenda sokoni, kaka anacheza mpira, dada anafua.
Wewe kimekuleta nini kwenye chumba cha mtoto wangu? Sinaongea na wewe. Nani amekuruhusu uingie hapa? Nakuuliza wewe, una hadhi gani Ya kuingia kwenye hiki chumba na kukaa kwenye hiki kitanda. Unajua thamani ya kitanda? Eh? Unanilebulia macho mimi. Mimi unanilebulia macho mimi kama wewe.
Chozi langu atalifuta nani?